Yangu bwana, mchongo nini? Mchongo mzima ni updates kutoka Timamu TV. Pablo Mlatini ndo unaosimamia. Nikipewa mashavu ya kutosha na Uber pamoja na Discount Center, mtazamaji wangu. Story ambayo iko kwa sasa mitandaoni inamhusu mwanadada Faiza Ally ambaye alikuwa na mahusiano na mbunge wa Mbeya mjini anayefahamika kwa jina la Joseph Mbilinyi aka Sugu, mwana hip hop wa zamani. Design kama mwanadada hivi alifanikiwa kupata mtoto mmoja na mheshimiwa Sugu, lakini kupitia kwenye akaunti yake ya Instagram ameona sio case design kama kuna mambo hayaendi sawa na kuweza kumtumia ujumbe kupitia akaunti hiyo. Watu wamekuwa na maswali mengi, wanajaji mambo ya kifamilia imekuwaje ameleta mtandaoni, lakini sio case. Timamu TV, ngoja nikusogezee kile ambacho amekiandika kupitia kwenye ukurasa wake huo hapo wa Instagram. Mwanadada Faiza Ally ameandika hivi, mtazamaji: natuma barua kwako kwa sababu sehemu pekee yako kufikishia ujumbe ukupate ni hapa. Hivi toka tumeachana Sasha na mwaka na miezi 6. Mpaka leo hujatafuta namna sahihi ya kumtunza mwanao. Sasa tafuta njia sahihi yenye heshima. Mimi sio wa kufanyiwa shopping na happy eti nikachukue mlimani. Hiyo ni dharau sana baba. Kama ulikosa muda ungetuma hela. Lazima uweke heshima kwa bibi mama wako na mwanao. Sasa ni hivi, siwezi kwenda kuchukua sukari na maziwa mlimani, ni dharau. Alimaliza hivyo. Design kama mwanadada hivi amekuwa afurahishwi na njia ambayo mheshimiwa Sugu anaitumia kumpatia matumizi. Tuambie mtazamaji wa Timamu TV ni kwamba mwanadada Faiza Ally kuyanika yale ya kifamilia kwenye mtandao alikuwa yuko sahihi ama alikuwa amekosea? Kwa sababu ziko njia nyingi za mawasiliano, sio lazima tu Instagram. Usisahau vile vile kwamba mashavu ya kutosha yanatolewa na Uber pamoja na Discount Center. Nenda Play Store, download app ya Uber pale mtazamaji, jisajili na uanze kutumia usafiri wa haraka na salama kwako wewe na mali zako. Vile vile Discount Center wanakupa ofa za kibabe sana. Dondoka kwenye maduka yao pale kafanya shopping, uwe kati ya wale ambao wanahusika kupata ofa. Usisahau kuwa Pablo Mlatini ndio alikuwa nimesimamia mchango mzima mwanzo hadi mwisho. Endelea kutufuatilia Instagram, Facebook, Twitter na YouTube, nasomeka kama Timamu TV.